Spirit.
My last question. Should we separate style and Christianity? Should we separate that? Or we still going to go with that and Jesus is still the Lord?
I have a question for you. What did they do to Jesus' clothes? He was wearing a royal robe. So fashion is just part of life. God says, "I will dress you better than Solomon."
Ya haleluya watu.
Watu hawa kama manabii hawa watakuwa wakiendelea kufanya ibada, wapo salama katika dunia hii. Kama manabii hawa, kama watu hawa watazidi kufanya ibada na kuwa salama kiwango hiki, nachoamini ni kwamba serikali hii mmejipanga kuchochea ama kupromoti uovu duniani, ikiwa hamtaweza kuwadhibiti manabii hawa na vijana hawa ambao hujitangaza kujitambulisha kwamba ni manabii na ni watu wa Mungu, hata kwa muonekano wao unaoonekana, yani ikiwa tu mmejaribu kuwaacha, sidhani kana kwamba kuna shehe ama Muislamu yote ambaye anaweza akawa ni shehe akiwa na muonekano huu afu akasema kwamba anahubiri neno la Mungu akabaki salama. Sidhani kana kwamba Rais Samia unaweza ukamkubalia na ukaamini kwamba shehe huyu ni mtu ambaye anatokana Qur'ani yenu kwa muonekano, lakini hawa ndio wako salama, ila Mbarikiwa Mwakipesile mmemfunga. Mimi niseme ya kwamba kwa haya Mungu hatakuja anyamaze. Sifiwe. Ya, namshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya kupata muda tena kuja mbele zako, nami nikiwa tu na ujumbe unaosema ya kwamba je, serikali hawa watu ama ubii hawa na manabii hawa ndo wanaostahili kuabudu na kufanya ibada katika nchi ya Tanzania? Ikiwa mtaweza kuwa mnajaribu kuwadhibiti watu wema, na bila shaka watu ambao nyinyi wenyewe mnaona ya kwamba hata background ya maisha ya wafuasi wao ni watu ambao wanashuhudiwa mema. Je, nabii hawa ambao wanaonekana hapa, ambao nimewaweka mahali hapa, hawa ndio wana sifa za kuhubiri katika nchi ya Tanzania na kufanya ibada? Mimi niseme jambo moja, najua Rais Samia wewe ni Muislamu. Naamini ya kwamba hata kwa mwonekano wa hawa ndugu ambao bila shaka ndio wanazidi kufanya vitu hivi na hata mwakemei, lakini mtu anayejaribu kuwa ni kiongozi ama mchungaji aliyesimama na utu wema na kuendelea kufanya namna yote ambayo imepelekea watu kubadilika, ndiye mnamwataki na kumwona ya kwamba ni kama si mtu aliyetokana na Mungu. Sasa mimi nakuhoji tu Rais Samia na hata watu wengine kwamba kwa mwonekano tu wa hao wa manabii au ambao bila shaka bado wapo wanafanya ibada na wamejipambanua kuwa wenyewe ni watu wa Mungu, alafu hamna hatua zote ambazo mnachukulia. Mimi nioje tu swali moja ya kwamba hawa wana tofauti gani na mtu au mwanamuziki wa Bongo Flava? Kwa sababu hata kwa physical appearance, kwa muonekano ambao wanaishi watu hawa, ni udhihirisho tosha kwamba watu hawa si wa Mungu, hawatokani na Mungu, kwa sababu Mungu hakumuumba mtu awe kwa namna hii jinsi walivyo hao, hakumuumba mtu awe kwa namna hii unavyomuona, namna ambavyo ameweka marasta yake haya, wanavyovaa, ile jinsi walivyo physical appearance, muonekano wa nje unatambulisha kwamba mtu huyu hana Mungu ndani yake, kwa sababu huwezi ukawa unamwabudu Mungu yeye muonekano kama huu. Sidhani kana kwamba kuna Muislamu wa aina yoyote ambaye anaweza kaja msikitini ama akawa ni shehe ambaye atakuwa na muonekano huu akawa anahubiri, wewe unaelewa. Sidhani kama unaweza ukawa unaelewa jambo hili. Sasa niseme ya kwamba basi kwamba hawa ndo wana sifa, ndo wana sifa za kufanya ibada, ndo wana sifa za kuwa ni watu ambao watazagaza taarifa zao mtandaoni, lakini wasichukuliwe hatua. Niseme ya kwamba Rais Samia, sina imani kana kwamba unaweza ukabelieve ama ukaamini ya kwamba watu hawa hata wanaweza kuwa mashehe kulingana na muonekano wao jinsi walivyo. Niwaonye viongozi wa Tanzania. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba tuna maisha mengine baada ya haya. Ikiwa atakuwa anajaribu kutokeza mtu ambaye amesimama na mbegu ya Mungu na kujaribu kuwamonta watu kiwango ambacho hata pia jamii inayozunguka wanaona badiliko juu ya maisha yao, ni ajabu sana kuona wahubiri kama hao wakiendelea kuabudu katika nchi ya Tanzania na akiwa salama. Kwa hiyo hawa ndio wanalindwa, hawa ndio wachukuliwa hatua. Lakini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu kujua ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kwanza tunaanzia kuangalia tabia zako, muonekano wa nje, nje na ndani, kwa sababu ndani mtu huwaza mengi mabaya. Tunaanza kuona muonekano wa ndani, wa nje. After there, ama baada ya hapo, tunaangalia background ya maisha ya watu ambao unawachunga. Tukikuta kwamba wana kasoro nyingi, tuna mashaka na uhubiri wako. Sasa nikusomee kitabu hapa, nikusomee kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 7 Soma kitabu cha Mathayo hapo, Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 15, tanzia hapo. Inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni, hukatwa ukatupwa motoni, hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Lakini pia akasema kwamba watu hao mtawatambua kwa matunda yao, yaani kwa wafuasi wao ambao wanawalea ama wanawachunga ama walio chini yao mtawatambua. Lakini nje na hapo, hata kwa maisha yao tu na background ya maisha yao ambao wanaishi mtawatambua. Sasa mimi niseme ya kwamba kama watu hao, kwa sababu kipande kubwa wanachochea watu kwa wasanii tu, yaani wanachochea hata watu wa Mungu, wao wanasuka hivi, wao wamevalia hivi, wao wanafanya haya, lakini hawa mmewaacha waendelee kuabudu. Hivi mimi nauliza swali moja kwamba Tanzania uongozi mna shida gani? Yaani kwa nini msijaribu walau kuwa mnamthamini mtu anayejaribu kuleta utu duniani hasa kwenye nchi husika, lakini pia anayetaka kujaribu kuconvert ama kubadilisha tabia za watu na kuwaweka kuwa salama? Kwani msijaribu sana kuwa mnamlinda mtu huyu? Haiwezekani kila mtu anapotokea kuwa mwema, huyo ndio mwema hataki. Yaani haiwezekani kwamba watu wema, watu wanaojaribu kuhubiri ama kuishi maisha ya Mungu alivyotaka tuwaishi, ndivyo wanavyowataka, na hasa ukishaingia utawala wa Kiislamu. Mimi niwaambie ya kwamba najua kuna wakati Mungu amewaruhusu mfanye haya, wakati Mungu amewaruhusu mfanye haya, lakini si mwisho wa Mungu kusikia maombi, lakini pia na maumivu tulionao katika mioyo yetu. Ifike mahali itambulikane ya kwamba ni heri kuishi maisha ya muda mfupi, lakini ukiwa umetendea haki ubinadamu na utu wako na kuongea kweli, kuliko kuishi maisha marefu ambayo itakuwa ni ya ukanyagwa ama ukiwa umepiga magoti. Waislamu, utawala wenu jiangalieni sana, jiangalieni sana. Nimekwambia hao waje kwenye dini yenu ya Kiislamu, waje tuanze kuabudu watu hawa na wao, yani atokata shia asuke hivi au na muonekano alionao kama hao watu, kama nyewe mtakubali kufanya ibada hizo, lakini mmewaacha wapo huru wanafanya ibada. Niwaonye sana, niwaonye sana serikali ya awamu hii, niwaonye sana, niwaonye sana. Inaumiza, inaumiza ikiwa mtu wa haki ndio anajaribu kunyanyaswa na kuchukuliwa maamuzi magumu sana ambao pelekea kumuingiza kwenye kadhia na namna mbalimbali ambazo kustahili kuwa nazo, lakini watu kama hao ndio wamewaacha. Naamini ya kwamba maisha hajaishia mwisho. Mtatoa hesabu ya machozi na kilio na kufuru zinazoendelea. Anasema kwamba mtawatambua tokea manabii wa uongo. Hawa wanachochea nini? Kama wachochea tu ya kwamba wanadini wengi kipande kikubwa waanze kusuka hivi, waanze kuvalia hivi, wewe wahuni kama hao. Alafu mwisho wa siku ndipo ubinadamu na utu na watu waliokuwa wote asitamkane ya kwamba mpagani yupi na mtu ambaye haabudu ni yupi. Mwisho wa siku huifanya taifa na Tanzania ama na dunia kwa ujumla kuwa mbaya na kuwa ni kizazi ambacho kitakuwa na namna chafu ambazo zinakuwa zipendezi. Lakini nimewaangalia na wanaendelea kufanya ibada. Naamini ya kwamba Mungu atawalipa, atawalipa, atawalipa kwa namna yote, atawalipa. Atawalipa. Kama hawa watakuwa salama kiwango hiki, wewe unaangalia ni kiongozi, hauguswi hata kukemea vitu kama hivi. Najua viongozi wenu, baadhi ya viongozi humo humo mnaabudu. Sidhani kana kwamba Biblia imeruhusu watu wana muonekano kama huu. Sidhani hata kama, yani nje tuna kwamba ndani hizo wana mioyo mizuri, lakini kwa muonekano physical appearance yao tu, sidhani kama kuna Biblia ambayo inaruhusu watu wa namna hii waendelee kufanya ibada na watangaze kwamba wenyewe ni manabii alafu wapo salama katika nchi ya Tanzania. Kwa nini msiwakalishe mkawaita mkaonya kwamba hapana? Biblia si kana kwamba mzisome, mnazisoma na Qur'ani hairuhusu haya, lakini hawa ndio mmewaacha. Rais Samia, mimi ujumbe wangu kwako niseme ya kwamba wewe si mwamuzi wa mwisho wa maisha ya watu, ni mwamuzi wa mwisho katika dunia hii tu, lakini utambue ya kwamba tuna namna nyingi mbali mbali ambazo baada ya maisha yako kuna maisha mengine baadaye.
Wako watawala wengi ambao walitokea, lakini mpaka leo hii hawapo. Mawaziri, ikiwa hamtaweza kuwachukulia hatua watu hawa, mtakuja mlipe kuwa mnajaribu kudhibiti mtu anayetangaza utu na haki, alafu watu ambao wanazagaza uovu na uhalifu kama huu na kuwa na sifa ambayo hupelekea Mungu atukanwe, ndio mmewaacha. Yangu ni hayo, naamini ya kwamba Mungu atakuja kufanya lolote. Amen.